Na kwa vipi inakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi bwana nimekaa nikawa najiuliza hapa, ina maana Shehe Abdurazak Salumu haoni hiki ambacho mke wake anakizungumza? Shehe Abdurazak Salumu haoni hiki ambacho Diva the Boss anakizungumza, makala ndefu tofauti tofauti ambazo Diva the Boss anazizungumza, ina maana hazioni, lakini kumbe bwana anaziona. Na hapa bwana amekuja hapa na kuposti video zake kama tatu, takuletea video moja baada ya nyingine. Kuna hii video ambayo ameweza kuposti, sitakuwekea kutokana na beat ambayo ameitumia, ni na copyright na nini, kuepuka hizo mambo. So nitakwambia tu kitu gani ambacho kaweza kukizungumza. Sheikh Abdurazak bwana ameweza kuposti video ya kwanza kabisa ambapo anasema mwanamke, kama tunafahamu by the way kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye aga anasemea mapenzi. Ni mtu ambaye ni mtaalamu wa mapenzi, mtaalamu wa mahusiano, mtaalamu wa malavidavi. Ndio maana sasa aliweza hata kuoana na Diva the Boss kwa sababu wote ni watu wa malavidavi, ni watu wa mapenzi. Diva the Boss pia tunafahamu kwenye kipindi chake kile ambacho watu wengi aga wanapenda kukifuatilia ni mapenzi. Mlambe ulimi mpenzi wako, mfanyie massage, mfanyie nini. So yeah, walikutana wote hawa ni wataalamu wa mapenzi. Sasa kwenye hii video bwana, huyu mume wa Diva the Boss anasema kwamba mwanamke hutakiwi kwenda kwa mwanaume kwa sababu wewe ukapate faida kutoka kwa huyo mwanaume, ila mwanamke unatakiwa uende kwa mwanaume, mwanamke unatakiwa uende kwa mwanaume ili ukampatie faida yule mwanaume, ikiwa na maana ya kwamba wewe mwanamke unatakiwa uwe source of furaha kwa mwanaume yule, na hiyo ndo faida ya mwanaume akiwa na mwanamke anayejielewa na anayejitambua kwamba anakuwa ni source ya furaha, anamstimulate yule mwanaume kufanya kazi kwa kujua furaha yake ipo. Anapotoka katika mihangaiko, anafikia nyumbani, anapetwa petwa vizuri, anapendwa vizuri, anapewa kila kitu. Hiyo ndo faida ya mwanamke kuwa na mwanaume. Unampa furaha, unakuwa faida kwake, unampa furaha ambayo alikuwa hana muda mrefu. Lakini mwanamke ukienda kwa mwanaume kwa kutegemea upate faida kutoka kwa yule mwanaume, hilo sahau, utaishia maumivu, utaishia shida, kwa sababu mwanaume siku zote anataka furaha katika maisha yake, na furaha hiyo anaipata kutoka kwa mwanamke. Sasa huu ujumbe bwana, watu wakasema okay, kwa inawezekana Diva the Boss alikuwa hampi faida Abdurazak, alikuwa asimami kama mwanamke ambaye anamfurahisha Abdurazak, alikuwa hasimami kama mwanamke mwenye faida kwa Abdurazak. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba by the way, Sheikh Abdurazak hapa tu akaja akasema faida ya upendo. Yakaja akasema du, huyu ndo mwamba sasa. Huyu ndo mwamba sasa. Huyu akaja akasema kashindikana huyu. Yakaja akasema kwamba tapeli wewe, si ndo wewe ulikuwa unatuambia tuwape wanawake kwamba si ndo wewe ulikuwa unatuambia tuwape wanawake milio ya kasuku, na huku wewe ndo unachukua hela kwa mibibi. Anasema hapa huwezi niambia nikakuelewa. Kwa sababu huyu hapa anaamini kwamba Diva the Boss amesema kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye anapenda majimama, mtu ambaye anapenda wanawake waliomzidi umri, wampatie pesa na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema ngoja kwanza mganga, mbona unatupeleka spidi sana ise? Kwa sababu kwamba wanawake bwana, muonekano wa huyu man, uongeaji wake unaonekana kabisa ni tapeli, lakini mtu anajipeleka tu. Huyu akaja akasema kabisa, yani sijui wanavutiwa kwa kipi jamani, yani ni tapeli kabisa. Yakaja akasema kabisa, yani ni bonge la tapeli. Kwa sababu kwamba kweli kabisa ukimtazama tu huyu kijana kwa macho ya ndani ni muongoongo sana. Yakaja akasema kabisa, kumbe umeliona hilo na wewe. Yani anataka kuwa blind watu. Siku mwanaume ambaye anatumia wanawake kuishi, huyo amelaniwa tena vibaya.
Pia akaja akasema du, nimecheka kwa sauti kubwa kweli kweli, eti dereva wa abiria wote macho yao kwangu, wengine wanatabasamu bila kujua nilicheka nini hilo, sijui maana gani. Okay, kwamba hapa anasema nimecheka kweli kweli, dereva na abiria wote macho kwangu, wengine wanatabasamu tu bila kujua nachekea nini. Huyu akaja akasema wewe sio shahe kabisa na muamini Diva the Boss kwa sababu hakuna nyumba ya shehe iko na picha ya mtu au mnyama, tapeli wewe. Mwingine pia akaja akasema sema wanaume wakijibugi wanaonekana wako perfect, makosa yote yanahamia kwetu wanawake. Abduli, kuna tabia inabidi ubadilishe for the sake of Allah. Akaja akasema bwana go, tuache, umetuuze bwana, kwa sababu kwamba sipendi mtu tuachane alafu anaposti vitu vya furaha. Akaja akasema we mbona ulienda kwa mumama mwenye mihela. Akaja akasema kwamba mimi ni mwanachama wa WK, yani wasoma comment. Okay. Kwa sababu kwamba wacha uongo wewe, marriage is a give and take. Yeye ni faida yako wewe na wewe pia ni nani kwake. Anasema wacha hii tabia kama mwanamke, kama mwanaume bwana. Mwanaume anatakiwa kumpenda mke wake till the end. If you don't love your wife unconditionally, your prayers don't even reach kwa Mwenyezi Mungu wako, na nyumba yako itageuka kuwa janga la matatizo. Huyu akaja akasema jifunze kutosikiliza upande mmoja. Tujifunze kutosikiliza upande mmoja wa story jamani, na kuanzia kujaji watu na kuanza kujaji watu. Ndoa sio rahisi hivyo mnavyodhania. So mkae kwa kutulia, muache wenyewe watamaliza mambo yao ndani kwa ndani, wao wanajuana.